There's an outpouring of abundance, of abundance. New doors have been opened. The land.
Psaume chapitre 23. Psaume chapitre 23. Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Msomaji mmoja apate ile fasi, mimi nitasoma Mwanzo 19. Biblia inasema, basi wale walinzi wakaja Sodom jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodom. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasii mwingie nyumbani kwa mtumwa wenu, mkale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani kwake, akawafanyia karamu, akawapikia mkate usiochachwa na wakala. Hata karibu hawajalala, kabla hawajalala, wenyeji wa mji wa Sodoma wakazunguka nyumba, vijana na wazee, watu wote waliokuwa pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wapi watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe tupate kuwajua. Lutu akawaambia, akawatokea, akafunga mlango nyuma yake, akasema, ninawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, nina binti wawili ambao hawajui mwanaume, na wasii nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ili watu hawa msiwatendee mema, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe ametaka kutuhukumu. Basi tukutendee wewe vibaya kuliko watu hao. Wakamsonga sana huyo mtu Lutu, wakakaribia wauvunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwigiza Lutu kwao nyumbani, wakafunga mlango, wakisha kuwapiga watu hao waliopo upofu, wadogo na wakubwa, hata wakachoka kwa kufutafuta mlango. Lakini wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwe wako, wana wa binti wako na wote ulio pamoja nao, watoe kabla mahali hapa hapajatokea kibaya. Zaburi 23 mstari wa kwanza. Msomaji mmoja tusomee haraka.
Zaburi mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Inasema nini?
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ni mchungaji wangu, Sitapungukiwa na kitu.
Ananilalisha katika malisho ya majani mabichi,
Kati majani ya mabichi unilaza,
ananiongoza kando ya maji matulivu,
kando ya maji matulivu niongoza.
Anarudisha nafsi yangu, Ananiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Tunaweza kukaa. Nataka kufundisha kanisa kuhusu ulinzi wa Mungu, ukingo wa Mungu, la protection divine. Comment Dieu nous protège, namna gani Mungu anatuchunga. Mwenye anasema Bwana ni mchungaji wangu haiko mwanadamu kawaida, ni rais wa nchi au mfalme mwenye security ya nation yote inamzunguka. Kama ingelikuwa Amerika tungelisema FBI, hapa tungelisema basi GR yote, watu wakubwa walikuwa wanamzunguka, lakini alipowaona akawaambia vizuri, Bwana ni mchungaji wangu, kwa makusudi ya kuwaambia hata kama nyinyi mnaweza chunga, lakini Mungu asipochunga ni kazi bure. Kama Daudi mwenye alikuwa na walinzi anasema Bwana ni mchungaji wangu, mimi na wewe ambao hatuna walinzi tutasema namna gani? Kama Daudi mtu alikuwa shujaa, mtu wa nguvu, anafikia kipindi ya kusema Bwana ni mchungaji wangu, manake hategemee hata chochote alichokuwa nacho, hategemee hata majeshi wanaomzunguka, lakini anasema Bwana ni mchungaji wangu. Aseme huu Bwana Hunilaza kati majani mabichi, kando ya maji matulivu niongoza. Nitazungumza kuhusu sana uchungaji wa Mungu. Bwana ni mchungaji wangu. Maneno ya Mungu watu wanaifanya ya zamani sana, ndio maana maisha yao haina upya. Lakini kila andiko lenye pumzi kwa Biblia linafaa. Kuna mtoto mmoja alikuwa Mwekodim, na unajua vizuri kama ulipita Mwekodim, hii andiko wanairudilia sana, hata masomo wanairudilia sana. L'Eternel est mon berger, l'Eternel est mon berger. Hata mtoto kidogo anapaswa jua hii andiko. Na wale watoto wakafanya accident Mlak Tanganyika, meli kazama. Wanasema katoto kadogo sana kamiaka karibuni 5 au 6, watu wakafa, lakini kalibana yule ya muti mumai, kakashika muti na kio kanalia kanalalamika, l'Eternel est mon berger, Bwana ni mchungaji wangu. Ile bateau ilizama asubuhi, lakini walikuja kumkutana pale 18h. Iko tu nasema Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu, na wakamtosha hai mpaka wakampeleka nchi kavu. Iko nasema Bwana ni mchungaji wangu. Neno la Mungu hata kwa mtoto mdogo lina nguvu ya kipekee sana. Haiko lupango yako nzuri inafanya usife. No. Unaweza kuzuia wezi wasiingie, lakini hauwezi kuzuia mauti isiingie. Unaweza ukazuia watu wa silaha wasiingie, lakini hauwezi ukazuia mchawi asiingie. Andeor ya lupango yako kuna uchungaji wa Mungu ambao ni ukuta ya moto yenye hauonake kwa macho ya kimwili. Na ile uchungaji ya Mungu haishie kwako, mpaka kwa watoto wako uchungaji wa Mungu naendelea. Kama ingelikuwa kuweka mabodyguard inaleta uzima, Laurent Desire hangikufa, Saddam Hussein asingelikufa, Gaddafi asingelikufa, na wote na wajua wasingelikufa. Lakini wote sahizi ya wako wewe ambaye hauna wa escort wanakuzunguka, ulinzi wa Mungu unatembea juu ya maisha yako. Kama Daudi angelisema Bwana ni mchungaji wangu, wewe ungelisema zaidi ya Daudi, Bwana ni mchungaji wangu. Mtu mmoja aweke mkono juu aseme kile kitu, Bwana ni mchungaji wangu. Acha nikufasiria hapa. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni vitu viwili tofauti. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ina maana Bwana hawezi kuwa mchungaji wako na hauna kitu. Ili Bwana awe mchungaji wako, lazima kuwe kitu. Kwa tafsiri nyingine, Biblia inasema hakuna anayekuwa na kitu asipopewa na Bwana. Ina maana Bwana akiwa mchungaji wako hata kuacha bila kupata kitu. Mahali pote kwenye utafika, Mungu atakupa kitu. Kwa maana Bwana akiwa mchungaji wako, kuna vitu ambavyo atakupa. Sijui naeleweka vizuri. Mbele Bwana achunge vitu, usipungukiwe na kitu, lazima kwanza yeye awe mchungaji. Bwana akiwa mchungaji, Biblia inasema sitapungukiwa na kitu. Kitu gani hutapungukiwa nacho? Labda utafikiri manyumba, labda utafikiri magari. Wakati ambapo Bwana ni mchungaji wa mtu anaitwa Ayubu. Ayubu ametembea na Mungu, lakini akapungukiwa na vitu. Watoto wamekufa, pesa zimeisha, nyumba zimepata shida, mpaka anakuwa maskini sana. Sasa hapa unaulizwa vizuri, Mungu alilinda nini kwa Ayubu? Ukifata vizuri, Ibilisi akamwambia Mungu, yule Ayubu namchunga, ndio maana ana kiburi cha kusema ni mtakatifu. Ukimwacha tu, Mungu akasema sawa, chukua vyote alivyo navyo Ayubu, lakini roho yake usiguse. Na unaposoma Methali nasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Maanake Mungu anaweza kubali nyumba zisikue, magari zisikue, lakini Mungu anachunga moyo, kwa maana moyo ndio chemchemu yako ya baraka. Ndio maana usiitike mtu wa kuongeza stress mu maisha yako, na usipatie kila mtu moyo yako.
Penda kila mtu kwa akili na kwa maneno, lakini penda Mungu kwa moyo wako wote, kwa maana ukipenda mwanadamu kwa moyo, kuna siku ataiachia vidonda. Nani kwa hapo aseme amen? Jambo la pili ni hili. Daudi mwenyewe ni mchungaji wa kondoo. Nikauliza hivi, kama kondoo zingelisikia gisi Daudi anasema Bwana ni mchungaji, kondoo zingeuliza Daudi, kama Bwana ni mchungaji wako, manake na wewe ni kondoo. Daudi angesema vizuri, kwenu niko mchungaji, lakini kwa Bwana niko kondoo. Mbele ya bibi yako mnyumba uko Bwana, lakini kwa Yesu uko bibi harusi. Mbele ya kazi yako ya serikali uko kamanda kule, uko PDG, uko mkubwa, lakini mbele ya Kristo uko kondoo wa Yesu. Na anasema vizuri, Bwana ni mchungaji wangu, hata mimi Daudi, kando ya maji matulivu, kati ya majani mabichi unilaza. Nafurahia kile kitu. Kama Daudi ni mchungaji wa kondoo, maana yake vita vikifata kondoo, atakayepigana ni nani? Daudi mchungaji wa kondoo. Ndio maana alipiga simba na akapiga dubu. Lakini wakati vita vilifuata Daudi, Goliate na Sauli, Daudi hakupigana, akaambia tu Sauli, vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Kwani Daudi alijua kama mimi nilipigania kondoo zangu, Bwana naye atanipigania mimi kondoo wake. Ndio maana angelisema Bwana ni mchungaji. Nitabirie mtu mmoja kwamba ile vita haiko yako, Bwana atapambana nayo. Kuna mtu yuko hapa aseme amen. Watu wengi wana magumu kwa sababu wanapenda zile heshima walizo nazo mbele ya watu wailete mbele ya Mungu. Haiwezekani. Mbele ya watu wanakupigia lusako, mbele ya watu wanakuheshimu, lakini mbele ya Mungu unashuka chini, unajimwanga. Mbele ya watu unapana oda, unapana utaratibu, mbele ya Mungu unaitwa kondoo. Na Daudi akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Shika jirani, mwambie ile neno, mwambie Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Una haja ya kuhama quartier? Huna haja ya kunegotiate na wachawi? Huna haja ya kutafuta kaerizi? Huna haja ya kuogopa binadamu. Na kuhakikishia vizuri, watu wanaweza kufa anytime, saa zote mwanadamu anaweza kufa, lakini mwana wa Mungu ambaye ameingia ndani ya Kristo hakufake saa zote. Anatokaka duniani mpaka mbingu inasema wakati yake inaenea sasa, anaweza fika. Niko naeleweka vizuri hapo? Wana wote wa Mungu, hata Kristo kumsalaba, mbele ya kufa alisema imekwisha, yote imekwisha. Huwezi kufa na hujafikia kipindi ya kusema imekwisha. Yesu ametayarisha kila kitu, mpaka makao anaenda tayarisha, ametuokoa, amehubiri, mpaka anafika kiasi anaambia Mungu imekwisha, mikononi mwako naiweka roho yangu. Manake haiko watu njo walimuua, ni yeye peke njo alitosha roho na akaipeleka kwa Baba. Kuko ma responsabilité zenye mbele ukufe lazima useme imekwisha, nimeandaa watoto, imekwisha, nimeweka urithi, imekwisha, nimehubiri injili, imekwisha, nimejenga monima za injili, imekwisha, historia yangu itasemwa na watu watakuwa nyuma yangu. Mbele ya kuingia mkaburi utasemaka imekwisha. Pana bado unaanza alafu uende, unaenda wapi? Kuna miaka mtu hastahili kufa. Hata kwenye maombi niliwaambia jana, Mungu hakuache kudunia kwa kuamka na kulala, kupiga mswaki kunao. Mungu anakuacha kwa kazi fulani. Mbinguni Mungu hata kuambia ulikuwa na nyumba ngapi, hata kuambia ulikuwa na gari ngapi, atakuuliza tu kwa chote nilikupa ulifanya nini? Oh, nilijenga manyumba. Atasema sasa zile nyumba zako ni zinafanya nini? Kwenye ufalme zinafanya nini? Nilikuwa na gari 15, sawa, zile gari zako hapa zinafanya nini? Alafu anakuonesha chini, anakuambia angalia zile gari. Gisi moto inachoma uchafu yote. Ona zile nyumba. Oh, nilizala. Sasa ulizalia nani? Kwa watoto wako ulinipatia nani?
Kwa ile mali yote ulikuwa unajivunia nayo, ngapi yangu nilikula ndani? Alafu mnafanya hesabu, kwa siku ulikula ngapi? Na kwa siku ulipatia Mungu ngapi? Kwa mwezi ulikula ngapi? Kwa mwezi ulimpatia ngapi? Hapa ndiko maandiko nasema matendo itapimwa. Bwana ni mchungaji. Kuna mtu anakwenda kutafuta watu walinzi wa kuchunga, wanakuambia mlipe moja $200 kwa mwezi. Wakiwa 10 watakuwa ngapi? Tena mara mingi kwa wale wale walinzi ndio kunatokea wezi. Sasa Mungu ameanzia na wewe tangu utoto mpaka sasa uko mzima, ni ulinzi wa Mungu. Maskari walikuweko, na kama maskari wangemuuliza Daudi, sasa unasema Bwana ni mchungaji, sisi kazi yetu nini? Atawaambia vizuri, kama ni mnaonekana saa hizi mko walinzi, siku simba na dubu zilikia mpori kushambulia kondoo, nilikuwa na nini? Aliyenichunga ni nani? Siku Sauli alihitaji kunipiga mkuki ikakwepa, mlikuwepo? Usione grandeur ya Mungu mu present. Usione kama Mungu anakuchunga leo tu, lakini uangalie siku yenye ulikuwaka hauko kitu, mwa ile jamaa ya uchawi ya kipekee, mwa ile bulozi ya kila aina, Bwana alikuchunga namna gani na uzima gani Mungu alikupatia. Kwa hiyo kuna mtu anasahau haraka, anasema niko mzuri kwa ajili ya pesa, niko mzuri kwa ajili nimesoma, lakini kuna wakati ulikuwa hovyo, kuna wakati ulikuwa huna chochote, na ulinzi wa Jehova. Kuna watu nimeona miezi 2 haiwezi pita watoto waingie hospitalini, na wakitoka hospitalini fakturi wanampatia $1500. Kuna watu nimeona ye mwenyewe hawezi maliza mwaka na haingie hospitalini, na anaingia. Na kuna watu nimeona wakiingia hospitalini jamaa yao hairudi nyumbani. Akiingia hospitalini manake wataenda zika kesho asubuhi. Sasa wewe uko hapa labda umeingia hospitalini na ukarudi nyumbani. Na kuna wengine kabla mwaka, tangu mwaka ianze mpaka saa hii hajawahi kuingia hospitalini hata siku moja. Si ujanja, si kwamba kuna reason unayo. No, ni ulinzi tu wa Mungu juu yako. Unapolindwa na Mungu kutokuingia hospitalini, hutapungukiwa na pesa. Namna gani Mungu anatulinda? Mungu hutulinda kwa kusukuma malaika wake wafanye kambi. Sema malaika. Labda ujiji wake, kuna mtu vita vyako vikiwa vingi sana, malaika wako wanaokuchunga ni wengi sana. Mimi na wewe hatuwezi kuwa na malaika mmoja. Mkristo wote, kuna mtaalamu wa kiroho anasema Mkristo wote anaweza kuwa na malaika 12. 12. Na ujue kwamba malaika mmoja anaweza fanya security ya Goma mzima. Sasa Mungu kwa upendo wake anakamata malaika 12. Tena hawako malaika wanakuja ovyo. Upanga wa moto kwa mikono yao. Sasa ukijua hii, huna bifu na mchawi. Ukijua hii habari, huna bifu na panya ilipita wala pusi ilipita. Ukijua hii, huhangaiki hata maadui zako wasage meno. Wewe tunajua wanaonizunguka hapa ni wengi kuliko ninyi maadui ambao niko nao. Ndio maana hata barabarani ukitembea accident inakuya karibu yako, wanapiga fre, tungekuua, wanasema no. Malaika waliona jinsi mnakuja na wakasema, unafika kwa mtu mnacheka naye, kumbe ni adui, anakupa sumu. Unakula, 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 unakula. Na anaambia wenzako ikifika tarehe fulani ataangamia. Unafika nyumbani, Mungu peke yake, malaika wanachokoza tumbo yako. Tumbo inavimba, inavimba, inaluma, inaluma. Anaambia uende kwese. Unaendesha, unaendesha saa 5. Kumbe uchawi yote ilikuwa inawekwa pale. Sasa mtu aliyekuloga anapokuona anasema hao naye anakuwaka mchawi. Acha nikuelezee kama tumekunywa vingi, tumekula vingi, tumetapika vingi, tumetambuka pia vingi, lakini ulinzi wa Jehova. Wengine watu baada ya kuachana nao ndio ukajua kumbe alikuwa mchawi wa maisha yangu huyu, na uliishi naye. Sio unajiuliza kwa nini hakuweza kuniua? Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malaika ngapi? 12. Nani hapa anaamini na malaika wanamzunguka? Wewe huna maana ya kuwaomba malaika munilinde. No. Wewe una maana tu ya kumwalika Kristo. Sababu malaika wako wanakuja kuchunga kwanza, we ni 12. Na ukipendeza Mungu sana kwa kuokoka, hawako tena 12. Mbingu yote inabomoka. Unajua kwa nini?
Kwa maana nimesema faida ya nyumba haiko gisi nyumba imejengwa. Faida ya nyumba ni mtu anaishi ndani ya nyumba. Hapa mwa hii kibanda saa hizi, rais wa nchi akiingia, security yote ya Kongo lazima itahamia hapa. Sasa wewe mwili wako ni hekalu ya Roho. Baba, Mwana, Roho wanafanya makao ndani yako. Manake ulinzi wa mbingu wote umezunguka maisha yako. Hawawezi kukamata we, kabla wakukamate wamuue Mungu, na Mungu hawezi kufa tena. Ndio maana una haja ya kubabaika na kuogopa kusema masasi wameipanga juu yangu. Natangazia mtu mmoja kwamba mabaya walipanga juu yako itawarujilia wenyewe, na wao watasema mbona tuna plani mabaya juu yake na ifike, na utawaambia Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa, na niko hapa afanye fujo kwa ajili ya uchungaji wa Bwana. You believe. Unajua tu vizuri. Listen. Mwili yako haitakufa juu mko diabetes. Mwili yako haitakufa juu mko masida. Mwili yako haitakufa juu ulishakuwa na mafuta ya kutosha. Ile madiabete, masida, makanseri haiwezi remplacer presence ya Mungu mwili yako we. Hata kama ni mwili dhaifu, lakini Bwana yuko mwa ile mwili. Ndio maana utaona kenye kinauwaka wengine, we uko nacho, lakini unaendelea tu kuishi na Bwana anaandaa uponyaji juu yako, kwa sababu Bwana ni fanya hivi. Sema sitaogopa tena. Mwaka jana nimewaambia hivi, kutoka hapa kwenda Afrika Kusini, kwenda Marekani rahisi sana. Mtu asikusumbue, alikwambia alikuwa France, haiko Amerika, maana yake nchi iko special. No. Mtu yuko special ni mtu ataenda mbinguni. Mtu asikuintimidate juu anaishi mbali. Hapana. Kuna watu wako Canada, kuna watu wako France, kuna watu wako wapi na wanaishi Jenam bila kujua. Mji mmoja tunautamani ni mbinguni peke yake tu, ambayo haina hospitali, ambayo hakuna serke, hakuna morgue, hakuna soda, hakuna policier, hakuna corona, hakuna jua wala mwezi. Ni Kristo peke yake anaangaza. Sasa kwenda Amerika ni facile, lakini nimesema kutoka lundi kufika samedi ni neema ya Mungu peke yake. Kutoka janvier kwenda février neema ya Mungu peke yake. Alafu ulivuka février, uko mars ulivuka ukaenda mpaka leo Oktoba umeingia, Novemba unaenda ingia, Desemba utacelebrate. Ni kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu. Nani iko na visa ya kutoka mwezi kuingia mwezi ingine? Ile visa haiko kwa ambassade ya monde entier. Ingelikuwa kwa ambassade ya monde entier tungilipia le moloto mpaka leo endelee kuishi. Nani iko na visa ya kutoka mu 2021 mpaka 2030? Hakuna mwenye nao kama iko Mungu. Ndio maana wakati ulizaliwa, wakati uliteseka, wakati ulizaraulika, Mungu alikuwa anasinye visa yako, anasema kataishi haka, kataendelea haka. Na ndio maana watu walipanga mauti juu yako, Bwana akaiefase. Weka mkono juu, sema Bwana ni sitapungukiwa na kitu. En plus unapanda kiroho, en plus unapanda kifedha, en plus unapanda kimaono, en plus vita vinaongezeka. Umenisikia vizuri? Kadiri una roho mzuri sana, kadiri vita vyako. Niliwaambia hapo, ukihubiri watu 200 una vita ya watu ngapi? 200. Ukihubiri watu 500 vita ya watu ngapi? Sasa utaona mchungaji wa watu 100 anatukana mchungaji wa watu 200. Hajui kama vita vya yule mtu ni vikubwa sana. Sasa ukihubiri radio, vita ya province yote, wa sataniste yote, mpaka unaenda Facebook unahubiri, mpaka unaenda kwenye media unahubiri. Sasa tumeweka mahubiri YouTube, vita ya dunia yote. Mpaka kuna watu wabaya kwa YouTube, wakisikia mahubiri wanakata tu kafasi kamubaya kenye wanaweka. Usifikiri ni wao, kuna pepo zinapiga vita. Kuna siku nilikuwa nawafundisha hapa kuhusu neema ya Mungu. Nikasema huna cha kujivunia, urembo huna cha kujivunia. Nikasema kwa mfano, kama ni urembo, India ina wanawake wa kwanza kurembo. Lakini Esteri, mtu mwenye alikuwa haiko wa India, neema ya Mungu ikampatia fasi kwenye astahili. Haimaanishi kwamba Kongo hatuna wanawake warembo. Kongo inaweza kuwa nchi ya kwanza, niseme Kwa wanawake warembo kimwili, kwa sababu mnachangana Kongo. Kongo ni mataifa yote, ni kontina, kuko wa kila aina. Kama ni mbaya ni mbaya, na kama ni mzuri ni mzuri. Na urembo ina depend na mtu mwenye anatafuta ile urembo, lakini urembo yote yenye haina neema ya Mungu itaoza kesho yake. Sasa mtu asipoelewa anaweza kuchukua fasi ya kuleta vikwazo. Kila mtu ameokoka, kila mtu anajua Mungu ni nani, ni mtu analindwa. Na pale kwenye unakaa sai kuna walinzi. Kwa Mungu anakuima macho juu kiburi isipande. Kuna watu wako na marokete za mbinguni, kuna watu kwako kunyumba kwenye hauko wanabakia pale wanachunga, kwenye watoto wako wanasomeaka. Kuna watu wanatembeaka nao kiroho. Kwenye bwana yako hata kama ni mlevi wae, kuna malaika wanatembea nyuma yake. Unajua kwa nini? Kwa maana Bwana ni mchungaji wako. Fanya hivi, Bwana ni mchungaji, sitapungukiwa na kitu. Acha nifungue kitu cha maana zaidi. Mtu mmoja anaitwa Loti, anaenda Sodoma, nchi ya kwanza kwa mabaya. Zambi zilikuwa Sodoma, zilikuwa nne kubwa sana. Zambi ya kwanza ya Sodoma, watu waliabudu miungu. Miungu ikawatuma waingie homosexuality. Wakakataa uzinifu. Wakaona busharati haiko zambi kwao, ni kitu ya ovyo sana. Wakaingia mkitu inaitwa homosexuality. Wakakuwa ba lesbian. Wakaona haiko vizuri mwanaume ukamata mwingine mwanamke. Wakaona cha mzuri ni mwanaume akamate mwanaume. Iko zaidi ya maovu ya dunia mzima. Mwanamke akamate mwanamke, mwanaume akamate mwanaume. Ilikuwa zambi ya ajabu. Zambi ya tatu kubwa ni zambi ya kutaka kila mwenye anafika Sodoma wamuingize mwa ile chama. Kila mwenye atafika aingie mwa ile chama. Unajua mtu akikuwa homosexuel, mtu akikuwa lesbian, haiko mwanadamu tena. Anakuwa mulimwengu ya Belial. Belial ni pepo yenye ilikamata Sodoma na Gomora. Ni pepo yenye na contrôler magie monde entier. Ndio maana ukiona mtu ni rafiki yako, mnacheka naye, lakini ana mizaa ya kutaka kuingiza homosexuality, ana mizaa ya kutaka kufanya lesbian, usimpe jambo. Usimpe jambo kwa sababu usifikiri ni binadamu. Haiko mwanadamu kawaida. Kiroho ni mtu amekufa. Na wengi hawaolewe, na wakiolewa kwa ndoa ni wanaona ndoa hovyo sana. Kulimwengu wa kiroho wanafanya contact, wanazini na pepo, wanazini na uchawi bila kujua. Zamani tulifikiria ni filamu, tulifikiria imekaa Marekani, sasa Goma imeingia. Na ni moja katika ujumbe umetuletea vita sana. Ni mwanamke, ni mwanaume, lakini ni mwanamke wa mwingine mwanaume, na wote ni wanaume. Na unaona watu wana magari, watu wana manyumba, lakini haujue chanzo ya uchafu wao umetokea wapi. Ndio maana usimtamani mtu ambaye haombe Mungu wa mbinguni. Haujue maisha yake iko namna gani. Kama imekufikia umeingia katika uchafu wa namna hiyo, lazima kumtafuta Mungu, kwa sababu ni kifo. Sodoma kulikuwa dhambi nyingine kubwa, ni dhambi ya kudharau kila kilicho cha Mungu, kila kilicho cha Mungu. Manake hata kama ni mic ya Mungu, hata kiti cha Mungu, hata madhabahu, hata kanisa, watu wa Sodoma ni watu wa kwanza walichafua kila kilicho cha Mungu. Hawakuwa na respect kwa vitu vyenye viko sacré, kwa maana ile roho ya kukosa heshima ilikuwa juu yao. Sasa katikati ya ile zambi, ili watu wafikie kwa wa lesbian, ba homosexuel, maana walishaona uzinifu hovyo, wanaona ni kawaida. Lakini kinachonisumbua ni kwamba ingalao uchafu wa Sodoma na Gomora, ndani ya nyumba ya Loti walikuwemo mabikira. Loti aliendelea kuambia, hata kama tuko Sodoma, hata kama tuko hapa, lakini tunajua Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Akachunga ubikira. Na wakati malaika walikwenda kuchoma Sodoma na Gomora, walikuwa wawili peke yake. Mungu anawatuma waende waangamize Sodoma, wawili peke yake. Na walipoingia mjini wakasimama mjini. Loti alikuwa anatembea kwa mbali sana. Akaona akasema, hawa si watu kawaida. Kwa sababu mtu wa Mungu wa kweli anakuwaka na connection ya kumuonesha mtu mwingine wa Mungu. Hata kama ulote, lakini utasikia kwenye roho yako kuna kitu kinakusukuma kwamba ujiconnect na ule mtu wa Mungu.
Na haijalishi wakwambie nini juu yake, moyo wako unakupa uhakika tu. Na Loti alipoona akaona hawa si watu wa Sodoma na Gomora, walikuwa wawili, akaambia bwana zangu, kuja twende nyumbani kwangu, niwafanyie chakula, niwatandikie kitanda na mlale kwangu, kesho asubuhi muondoke. Walikuwa na hasira kali, wakamwambia hatutatoka hapa uwanjani, tutalala hapa usiku kucha, tutalala hapa. Loti akamwambia hapana, haiwezekani mlale nje wakati mimi na nyumba ninayo na mimi nawaalika. Wakamwona Loti sana. Biblia inasema alipowashurutisha sana, wakamwambia twende. Wakaingia nyumbani kwa Loti wakakaa. Walipokaa jioni ile wanafika watu wa muji wote, wanaume na wazee, wakagonga mlango, wakaambia Loti, fungua mlango tupatie watu walioingia hapa, tunahitaji tuzini nao. Loti anawaambia mwache kwani funge mlango tuongee. Akafunga mlango akatoka nje, akamwambia sasa nataka nifanye hivi, nina binti wangu wawili mabikira, hawajajua mwanaume, acha niwatoshee hawa mabinti, mfanye kila kitu mnataka, lakini hawa msiwaguse. Wakamwambia Loti, hapana, fanya mzaha, hatuna lazima ya mabinti wako. Unaona, hatuna lazima ya mabinti wako mabikira, tupe malaika wale, tunahitaji tuwabaki. Wewe ni mgeni, umekujaje kututawala katika mji hii? Sasa Loti hana ufunuo. Loti hajasoma Zaburi 23. Kwani Zaburi inasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na Mungu akichunga anatuma malaika. Manake alikuwa ajui kwamba ndani ya nyumba yake kuna malaika wanakuja kuweka ulinzi, hatapungukiwa na ubikira ya watoto wake. Nani amenisikia vizuri? Shika mkono ya ndugu yako mwambie usichunge mchungaji, acha atakuchunga. Loti alikuwa ana revelation ya kuelewa kwamba this is the angels, hawa ni malaika na hawa ndio wana nguvu wa kuchunga maisha yangu. Aseme pale nje wakambana Loti, wakasema tutakubaka wewe. Malaika moja kwa hasira kubwa, machozi ya hasira, akashika Loti mkono hivi, akamuingiza mnyumba, akafunga mlango. Kisha malaika moja akaangalia wale watu nje, akawanyoshia mkono, akatoboa macho ya moja kwa moja. Fiu, fiu, fiu. Shu anatambia Loti, binti zako watapoteza ubikira yao, lakini maadui yako watapoteza macho yao. Nitangazie mtu mmoja kwamba kila mwenye na winda uzima yako yake itapotea. Kila mwenye na winda maisha yako yake itapotea. Kila mwenye na chafula ushuhuda yako yake itachafuka. Kila mwenye iko nasema maisha yako imeisha yake itaisha. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Unajua wakafanyaje? Wakafungua mlango. Malaika wakaacha mlango wazi. Alafu wakamwambia Loti, kaa, mwanaume aingie. Usiku mzima walishinda pale. Mwana bana mwenzake mgongo, wenje mlango. Mwingine anageukia mwenzake kofi. Ilikuwa mlango depuis sio na mgongo saa mlango wewe. Mwingine anagusa kibambazi, mlango iko wapi? Ona gisi maadui zako watazunguka maisha yako. Watapapasa papasa. Hakuna fiere sawa vile mtu anakutukana na ana precision ya maisha yako. You are very proud. Unajisikia niko sawa, kwa maana ulinzi wa Bwana uko juu yangu. Walisha kuweka kuliste Desemba ikienea utakufa, watakukula nyama, watajikula wenyewe, watapapasa. Wakati yote unapokea malaika nyumbani kwako, hautapungukiwa. Na sasa malaika wanaloti anawaangalia anasema, sasa mbona mlango hii watu waone? Wakawambia vizuri, tumepasua macho. Mungu aanzie pale kwa maadui zako. Unajua kuna wengine maadui ambao inahitajika wajisikilie kumwili yao, basi pigwe vita ya kiroho ya kimwili. Mwenye iko na kukritike mpaka angalia kuko Kuko mademonstration zenye fo Mungu aoneshe utofauti sasa kati ya mtu mwenye anaojua Mungu na mtu mwenye ajue Mungu. Ndio maana ile magonjwa yote iko mwili yako, kama mtu aliitiaka na irudisha kunjia yake saa hii kote kwenye iko. Bwana ni fanya hivi, ambia voisin usinione vide. Bwana ananiyua hata kama wewe uniyue. Kenye kinanishangaza ni juu Mungu anachungaka hata maibobo, hata yatima, hata orphelin, hata fou mwenye arespecte ma mesure barrière ya corona, Mungu anamproteger na mchunga. Kama Mungu atachunga wale, combien de fois wewe mnaokoka? Wakapapasa usiku mzima. Loti akaangalia malaika wakamwambia, sasa Loti fanya hivi. Vile hao watu tulikuya mjini, tunafikiri watatubu, tunafikiri watatuheshimia na wanataka watubake sisi. Loti, toka. Kamata bibi yako, kamata watoto wako, tunakupatia saa, zunguruka mji mzima. Kama uko na rafiki, kama uko na ndugu yako hapa, mwambie saa hii atoke mjini. Tuke tunataka fanya mwai mgini. Hakuna control. Loti ya kusema sio unaona ningana makuta alikilimba. No. Loti ya kusema sema oh kuko deni mwana batanipa kesho yake. No. Malaika anamwambia tunakupatia misa ngapi? Saa hii kila ndugu yako mwenye uko naye wende umwambie. Ona Loti akatoka. Wale watu wanapapasa, Loti akawapita hapo vizuri. Basi wanamuyua. Mungu atapiga maadui ya aveuglement. Utawapita ako vizuri. Anawapita ako vizuri. Anafika kwa binti wake mmoja alikuwa anaolewa. Anaambia binti yake, sai niko na watu watachoma Sodoma. Biko mwangu. Funga kila chako. Fio wake mmoja akamwambia, vie. Kichwa yako haiko sawa. Hii muji ya pesa hivi. Nataka enda manyumba yangu. Loti akasema bali niambia bien mwenye anakataa. Vitu ya Mungu haiko ya ukazana. Ukiambia mtu anakatala, anaenda kwa fie wake mwingine. Anaambia ba mkwe, wewe njoo unaoa fie wangu. Mimi nilipokea malaika nyumbani kwangu na wanataka choma hii mwingine itacha. Wanaambia Loti, acha mkaramushi. Acha. Wende kwa utahangaikia kule. Loti alikuwa tajiri, hapana fanya mzaha. Mangombe zilikuwa dhahabu ya kipekee. Anafika anaambia mke wake, simama. Anaambia fia yake wawili, simama. Kenya mtaweza. Njoo mbebe. Juu malaika hawa tunatoka ongea nao hapa, wameniambia vizuri. Kwa saa chache muji utachomwa. Bibi yake anamwambia sasa Loti, watu wanaweza ongea. Manake hawezi ngoya hata tuishe nyumba. Hawezi ngoya hata tufanye hiki. Sasa no. Malaika wanasema saa hii kila mtu uzima yako inashinda mali yako. Uzima yako inashinda kila kenye uko nacho. Na usitembee yake na mtu mwenye akusikia yake. Ndio maana kuna watu Mungu atakutenga nao ili akupatie watu wanaokusikia vizuri sana. Labda kuna mtu mmoja aseme amen anisikie vizuri. Mabinti wawili, ale mabinti mkui. Mabinti mkuye tu wawili. Dada nawe mke wa Loti kui. Mfano hivi. Sawa. Mke wa nani? Loti kui. Kuya. Haleluya. Sawa. Huyu njoo nani? Huyu njoo Loti. Mke wa mabinti wa mnifuate nyuma. Mungu anawaambia nini? Mnatoka Sodoma, lakini msiangalie nyuma. Wasiangalie nyuma, wanaacha nini? Wanaacha dhahabu, wanaacha ng'ombe. Loti anaacha bafie yake, wanaolewa Sodoma na Gomora. Aka kabibi ya Loti, utajiri yao yote iko Sodoma na Gomora. Na Mungu anaambia vizuri, mnaenda lakini msiangalie nyuma. Mungu anawaambia nataka niache mwende kwanza, alafu nyuma yenu kenye mtasikia. Loti anaenda vizuri tu, unifuate. Loti kuwa mbele pole pole, wanafika mbele, Mungu anaona banavuka grande barriere, mipaka ya Sodoma na Gomora. Mungu anaambia malaika muashi.
Malaika walifanya Sodoma namna gani? Walitosha moto mawingu na wakatosha moto mubudongo. Donc volcan ya yulu. Hakuna hasira inawaka kwa Mungu kama uzarau mtu mwenye Mungu anaheshimia, kama uzarau kitu kitakatifu, kama uzarau mtu mwenye kuna mtu ashakaokoka kwa ajili yake, kama uzarau sauti ya Mungu kwa maisha yako. Moto ilitoka yulu na chini. Sasa kama kulikuwa mastation, kama kulikuwa vitu gani, iko sasa moto itoke juu na chini Goma, itakuwa ni mabombe ya aina gani? Walitasikia nyuma pum, tu, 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 pum. Na Mungu aliwaambia vizuri, musikie lakini msifanye nini? Bibi ya Loti iko sali anza munjie sheri. Anayua nyuma kuko bafie yangu, kuko utajiri yenye libakia. Na Mungu alimwambia wende, lakini usiangalie. Ale munifati. Loti huyu, mke wa Loti, mabinti wawili. C'est très profond. Na mtaalamu mmoja anasema inawezekana bibi ya Loti alikuwa infidèle. Inawezekana alikuwa na master. Tanifuata vizuri. Wanaenda. Munifuate. Huko nyuma unajua ni diamaa zinaharibika. Huko nyuma unajua ni watoto wanalungula, unajua vizuri. Loti iko naambia bibi yake, sheria tunaweza endelea tu. Tusikie sauti ya Mungu. Sheri ungali, sheri kimya. Kumbe sheria aligeuka. Geuka kule. Saa aligeuka hakurudia na kwenda, lakini akabakia nguzo ya chumvi. Watu waliotoka kwenye Mungu aliwapelekaka, maisha yao hairudi yake na yavansake. Inakuwa stagné quelque part. Wanakuwa exemple. Loti akasema, sheri kimya. Sheri kimya. Loti akamwambia bafie yake, munifati. Niliacha vya mingi kushinda mama yenu. Siwezi korogana na Mungu juu ya nguzo ya chumvi. Ni désobéir. Siwezi. To kama ulikuwa naomba na mtu alafu yeye anavunjika moyo, wewe unataka acha Mungu juu ya nini? Unataka acha maabudu juu ya nini? Lazima tujue kama mlikuwa naenda, lakini kwa mlikuwa mnaelekea haiko pamoja. Kila mtu na maisha yake. Alitafuta intérêt anaikosa, anaweza kuacha. Mlifuata Mungu, lazima mfuate maisha yako yote. Loti yeye alijua vizuri. Mimi najua ni bibi yangu na sama kukua wangu mie peke. Anajua venye aliangalia nyuma. Kwa hiyo siwezi korogana na Mungu mwenye aliniita juu ya nguzo ya twende pamoja. Na bafie yake, unajua binti anapendaka mama yake sana. Akaambia tu bafie yake, mtachagula entre Mungu, entre mama. Bafie akamwambia mzee, tunakuheshimiaka. Mere ageuke Mungwa, lakini shie kumwangalia. Okofu ni chemin sans retour. Anguka lakini usiangalie nyuma. Anguka usimame, angalia mbele. Kwazika usimame, angalia mbele. Sasa unataka rudia uende kwa wafumu, utafanya nini? Unataka urudia munganda, unayote tena cheza miziki unaizoea tena mtu wa mapendo. Una comprendre kama kumbe hawezi rudia tena amo juu unajua hivi ni vitu ya zamani, utapiga makore wanasema huyu ni wa mpya huyu. Unaweza vunjika moyo, ukilamuka panguza vumbi tena safari iendelee. Iko chemin non retour. Anageuka nani? Ni example haiko wewe. Wewe uko mjakazi. Sawa, mnisikie vizuri. Loti anasema Bwana ni mchungaji wangu. Banafika mumuji moya kwenye Sodom na Gomora wezi iona tena. Na historia haikuonekanaka mpaka sasa niko nakwambia Sodom na Gomora ilipoteaka mdunia mzima. Ili disparate. Juu Mungu apoteze hii Goma ni seconde moja. Sodom na Gomora hakuna kwa wanasemaka sasa njoo pale. Ni volcan ya yulu na chini. Iligeuzaka kila kitu buchafu. Sodom ikapotea. Lote nafika kumugini yenye hakuna banamuki. Hakuna wanaume samahani, ni banamuke tu. Mugini ya hivi mdunia haizoei kuwa.
Hakuna hata mwanaume anajikutana ye peke ndio mwanaume na bafi yake wawili. Loti aliprotéger virginité ya bafie yake pendant longtemps, aliichunga miaka ya kutosha. Mais kule kwa wanaenda hakuna mtu yeyote mwenye anaweza basaidia. Acha mwalimu ache ile ni ya kuacha. Ni révélation. Naweza kufundisha mu révélation. Mais ku YouTube watakata mu connaissance. Unanisikia vizuri? Ni mabinti wake wakaona no, il faut tuleweshe vieux. Vieux alewe. Tuchangamuke. Bakalewesha vieux. Baba yabo mzazi. Vieux akaivya. Wa kwanza. Eh? Wa kwanza akaparamia vieux. Vya kusikia vya nalewa. Wa pili akaparamia vieux. Na maandiko nasema bote wakaconcevoir le même jour. Loti akatoka mpombe. Hayu nini ilikuwa hapa? Wa kwanza akazaa, wa pili akazaa, wakazaa wa Moabu, wakazaa mataifa ya nguvu sana. Njoo kwenye Riti alizaliwa, njoo kwenye Boazi alizaliwa, njoo kwenye Yese alizaliwa, njoo kwenye Daudi alizaliwa, njoo kwenye Yesu alizaliwa, Yesu mwetu tunatumikia, njoo kwenye anatoka kule. Unaweza jitia mbia Mungu vraiment? Est-ce que niifungule nisiifungule? Bwana akubariki sana. Utipa ananibarikiaka sana. Spirituellement, physiquement, c'est impossible baba wako alale na wewe. Ile ni historia yenye usijitie moyo kusema baba yangu alale na mie. Non, c'est impossible. Ukisoma Mezali 30 mstari wa 15, nani iko nao pale anisomee? Mezali 30 mstari wa 15, Biblia inasema nini? La sanksi a deux filles. Muruba ina binti wawili wanaosema nipe nipe. Kila binti iko nalomba semence kwa baba yake. Ora batakupatia baba yao semence, awapatie mbegu na wajamlewesha. Naona sanksi Goligota kumsalaba pale. Naona defi ya sanksi kanisa na Israeli. Mbele Yesu hapana semence, anawambia nina kiu, wanamletea vinaigre. Sana kunywa vinaigre, semence anaipatia Israeli na anaipatia kanisa, na mpaka leo tumekuwa taifa kubwa, kwa maana veritable Loti alikunywa mvinyo kwa ajili yetu. Ubikira yenye ulichunga utaifaidia we peke. Nataka naambie mtu mmoja kwamba ile watoto wenye uko unasomesha, ile watoto wenye uko unafundisha Mungu, baraka zao utaifaidiaka un jour. Watu wa Sodoma wataipataka. Kila kenye Mungu anaprotege ndani yako ni juu ya intérêt yake siku moja. Kama Loti anachunga ubikira, Loti ataipokea kama baraka, récompense un jour. Fanya hivi. Ambia voisin, l'Éternel est mon berger. Murudie fasi yenu. Bwana, nani kwa hapa anajua ulinzi wa Mungu? Sema Yesu asante kwa ulinzi. Frère, shukuru Mungu kwa ulinzi. Hii machafu uko nayo ya mzuri ni Yesu tu. Acha niambie mtu mmoja kwa kumalizia. Mungu akikurévéler adui yako, na ulitendea mema anageuka adui. Unaweza ambia Mungu asante. Mungu akikuonesha mara ngapi bashaka andika tarehe utakufa Ijwi, banakuloga wanasema akata tambuka hii date. Utasema Mungu nilale hapa ni kuabudu usiku na mchana.
Kwa maana kila mara wanatega mabaya juu yako. Kuna siku ulivuka mlonge ukasikia crampe mgulu, ukafikiri ni crampe, kumbe ilikuwa ni bombe ulitegwa, na ilikuwa nile essence fait. Nitabirie mtu mwenye hautakufaka na accident kuanzia leo. Kila voyage utafanya, mkono ya Bwana itakuwa juu yako. Natangazia mtu mwenye iko hapa, hautakufaka kwa masasi katika Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Sema ile slogan trois fois. Bwana kwa sauti kubwa.
Et mon âme te loue,
Seigneur Jésus-Christ.
et mon âme t'adore,
Mon âme t'adore Jésus.
et mon âme te loue, car nul n'est comme toi.
Mkono wako juu.
C'est un chant nouveau qui monte dans mon cœur. C'est cantique d'amour